Akapewa msukumo. Na Mungu ni mzuri, akampatia njia ya kuweza paweze kuwa vile palivyo. Haleluya. Kwani situmuappreciate Bwana? Situmpigie makofi Bwana? Si alikuwa na shughuli ya kufanya yeye na familia yake, si ni kweli? Lakini si amefanya mahali tunasikia vizuri, tunakaa, tunatulia, tunamtukuza Mungu. Hallelujah. Brother, God bless you. It's a good job you have done for the children of God to sit somewhere where they can sit comfortable and meditate to our God. Bwana akubariki sana na akuzidishie, na family pia iliyokaa ikatulia ikasema ai, wacha ifanyike. Hallelujah. Bwana awabariki na familia yake. Amen. Na siku nao mafundi pia walihusika. Unajua katika Agano la Kale mafundi pia Mungu alikuwa amepeana vipawa vyao mafundi kuweza kutengeza. Hata wale walitengeza hekalu, waliojenga hekalu, sio hivi hivi. Hata wale walitengeza ile sanduku ya agano, si hivi hivi. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo mafundi waliohusika pia tuwashangilie kwa makofi. Akiwa muhusika mkubwa wa ujenzi akiwa hapa ni brother, si ndio? Si usimame tu bwana wajue. Situmshangilie. Hallelujah. Amen. Unajua brother ningemsimamisha lakini amekuwa hapa tunamjua. Amen. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo nanyi pia washirika tujishangilie kwa makofi. Hallelujah. Alafu tumshangilie huyu Bwana wa mabwana aliyetupa uwezo wa kufanya hivi. Amen. Na mimi nashukuru brother kwa sababu ono langu limetimia. I see things when they come to pass, I glorify God. Hallelujah. Na sisi, wajua ni kwa nini we are new covenant believers? Kwa sababu gani? Is the covenant of life. Hallelujah. Ili ni agano la uzima wa milele. Wanaoliamini hili agano jipya ni agano la uzima wa milele. Ni agano la uhai. Ni agano la ambao halina mwisho. Kwa sababu yule mwenye hili agano hana mwanzo, hana mwisho. Hallelujah. Inaitwa New Testament. So the owner of this testament, he was testified and conquered the test, that test. Now that's why it is a covenant for the life. Because he conquered death. Hallelujah. Si mchezo hivi, alikonka mauti akashinda, anaishi milele hata sasa. Ndio maana sisi tukiwa ndani yake ni wa umilele. Huwezi kuniambia nirudi kwenye kivuli. Kivuli kilikuwa kinadhihirisha yule atakayekuja mwenye agano. Hello. Hai, sio That's why I'm a believer of our new covenant in Christ Jesus. Hallelujah. Huwezi nipeleka kwa ile ya kale, unipeleke kwenye kivuli na mwenyewe amekuja, nitakuwa kwani mimi ni chizi? Kwenye kivuli nishike kivuli na mwenyewe ndio hapa, huyu hapa. Wewe unashikilia kivuli, akisonga kidogo umekula miss kwa sababu kivuli kimesonga. Lakini kwa mwenyewe yuko. Hallelujah. Hello. Sio hivi hivi, kwa sababu tumeamini agano la uzima wetu. Hallelujah. Wafikiri alisema bure? Ikiwa yeye, ngoja niwaambie. Unataka kwenda Nairobi na hujui Nairobi. Na kuna mtu ametoka Nairobi amekuja hapa. Ametoka huko jiji amekuja hapa kukuambia mambo ya huko jijini. Na umeambiwa msikilizeni huyo kwa sababu ametoka huko jiji atakwambia mambo ya jiji. Wewe ukikataa na wataka kwenda jiji utaenda vipi? Hello. Sasa nasi huyu mwenye covenant alitoka huko huko kwenyewe. Na yeye ndio mwenyewe. Sasa that's why we are in heavenly places. Usiogope, usijali ukaonekana hapo hapo ndipo upo, kwa sababu wewe ni wa agano jipya.
Haleluya. Kwa sababu hii mpya na ya zamani huwezi kuichanganya. Halo. Sijui utachanganya vipi kwa sababu haichanganyiki. Ukiitia kwenye kitoma kinapasuka, unabaki hauna chochote. New wine, new container, new spirit, new heart, renewed mind to observe these things which are new. Kila kitu ni kipya. Na anasema tizama, unapokuwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Sasa upya huu upeleke tena kwa agano ya kale jameni, haya. Si ni hatari hiyo? Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa nikizungumzia kidogo kwamba katika agano hili jipya ni ministry ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Yeye ndio mwenye wizara ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu hapo ndani vile brother amesema kuna mawaziri wanaoendeleza ile huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo huduma anasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkapeane habari njema. Habari njema katika agano hili jipya ndiyo habari njema, kwa sababu ni habari ya uzima. Habari ya uzima, na ni habari ya ufalme na mfalme, na ni habari ya wana wa Mungu. Ngoja niwaambie, Yesu Kristo alipokuja si alikuwa ni mwana wa Mungu? Alifanya nini? Si alitangaza ufalme? Haleluya. Na wewe mwana wa Mungu hutaki kutangaza ufalme, kwani wewe si ni ndugu yako huyo ama si ndugu yako? Halo. Uwezi, yani hutaki kuendeleza yale ndugu yako alikuwa akiyazungumza surely. Wewe ni ndugu yako. Wachene story. Ikiwa wewe na yeye ni ndugu mmoja, utaendeleza. Kwa sababu alipokuja katika mwili jinsi wewe ulivyo, alizungumza kuhusu ufalme. Na akaendelea katika huo ufalme. Akafa, akafufuka, yuko hai. Akasema usiogope kwa sababu mimi niko hai. Nawe endeleza hizo habari, ukatangaze sasa habari hizi njema kwamba ndani ya uzima wa milele uko ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili waamini wazaliwe ndani ya ufalme, wawe ni wana. Nitashangaa wewe kabisa ukiwa ni mwana ndani ya ufalme na umekaa ndee. Haleluya. Yaani umejisaulisha tu hata hujijui kwamba wewe ni mwana. Yaani hata hufanyi chochote. Haya. Kwani kwenu nyumbani mtoto hafanyi chochote hapo nyumbani? Kuna mtoto kweli hafanyi chochote? Haleluya. Hawa wajua ni CBC. Kwani hawafanyi chochote? Kama kwako anafanya, wewe kwa nyumba ya baba, wewe ni mwana na hufanyi chochote, wacha uzembe. Unasema, ai, leo huyu waziri wa internal na social services amekuwa vipi? Lazima wajua, lazima niseme. Tumekaa, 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 lakini lazima kuwe na mwanzo. Na mwanzo ni leo. Haleluya. Mwanzo ni sasa. Mambo ya kukaa ndee imepita. Sema imepita. Imepita. Sikai tena ndee kwa nyumba ya baba. Hata kama kikombe nitaosha. Haleluya. Hata kama ni kijiko nitapeana. Haleluya. Hata kama ni kutoa vitu kwa meza nitatoa. Hata kama ni kuandaa maji nitafanya. Hata kama ni kufagia fagia nitafanya. Sijakaa ndee kwa sababu hata baba hataki mtu mvivu. Haleluya. Na je, nyumba kwenye ufalme wewe ni mvivu, achana na uvivu. Sasa siku ya leo ni ya wewe kujitolea. Hallelujah. For the service in the ministry of our Lord Jesus Christ. Just do something in this ministry of our Lord Jesus Christ. You don't have to sit idle. No. You have to do something. You are a minister. Hallelujah. Hello.
Wewe ni mhuduma. Usiseme lazima uhudumu. Wewe ni mhuduma. Kama hivi vidole vilivyo, vidole hivi vina kazi yake zinafanya. Wewe ni sehemu ya utenda kazi wa huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haijalishi ni ipi. Now this is the day. Haleluya. The building is okay. The equipments are okay. Wacheza vyombo wako. Haleluya. Si ndio? Waimbaji wako. Washiriki wako. Haleluya. Lakini je, wenye mwito wa kusikia mwenzake aje asikie? Kwa sababu amesema mkaitangaze habari njema. Watasikiaje wasipoambiwa? Na wewe ndio wa kuambia. Watasikiaje wasipoambiwa habari hizi njema za agano la uzima ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo? Watasikiaje mpaka uambie? Sema nina jukumu, shauri yako wewe mwenyewe, lakini sema unalo jukumu. Sema ninalo jukumu, kama mimi pia ninalo jukumu. Wewe pia unalo jukumu katika hii wizara ya Bwana wetu Yesu Kristo. You have to do something. So today, you will dedicate ourselves to our Lord Jesus Christ. Then, from there, tuliza. Okay, dedicate kwa Mungu. Mungu anajua. Kwa sababu ikiwa umepewa uwezo kufanyika mwana wa Mungu, sasa ukiwa ni mwana wa Mungu kuna shughuli ya kufanya kama mwana. Atakupatia ya kufanya. Haleluya. Hawezi yeye Mungu hawezi akakuweka pale usifanye chochote. Kuna huduma ya kufanya. Na wewe ndio huyo kwenye kuhudumu katika hizo huduma za kuzifanya. Haleluya. Kuna kazi nyingi, uimbaji, ufanya nini? Yaani there are so many. Hata kuzungumza tu na mtu kuhusu ujumbe ni sawa. Haleluya. Ya pili, ukishajipeana mwenyewe kwa Bwana Yesu Kristo, mwambie nitumie. Haleluya. Sasa ni yeye atakutumia vile anavyotaka yeye. Amen. Ama mwasemaje? Simemwambia Bwana, mimi ni chombo chako, nitumie. Haleluya. Anataka kutumia kama mkono, anataka kutumia kama mguu, anataka kutumia kama nini, lakini umejitoa. Umejitoa ili akutumie. Mungu ana uwezo wa kulazimisha, lakini hataki, anataka ni atakaye ujitolee kwake. Kwa hivyo, je, uko tayari kujitolea? Bwana, nimejitolea, unitumie vile unavyopenda wewe. Mimi niko tayari, unitumie vile unavyotaka, vile unataka. Mimi niko tayari Bwana, nimejiachilia mbele zako, nitumie vile utakavyo, kwa wakati wako, kila hali zote. Alafu nakuambia kitu kimoja, unapojitolea kwake katika huduma yake, yeye naye anaangalia maslahi yako. That's the truth. Huo ndio ukweli wa mambo. Huwezi kujitolea kwake na yeye aache kushughulikia maslahi yako. Hapana, anajua unahitaji, kwa hivyo atakushughulikia haya mengine, lakini yeye umempa kipao mbele cha kwanza kwamba Bwana, nitumie vile unavyotaka, haijalishi ni nini, mimi nitumie vile unavyotaka. Katika hali ya kumtumia, naye anakuangalia njia zako, maslahi yako. Haleluya. Ni Mungu mzuri, hawezi kukuacha, ataangalia maslahi yako pia. Kwani mwasemaje? Sina ukweli wa mambo. Hawezi kukutumia akakuacha uhangaike, hakuna. Huyo basi siye Mungu ninayemjua. Yule Mungu ninayemjua, ukijitolea katika huduma yake, ukijitolea kumtumikia kivyo vyote vile, naye anaangalia maslahi yako. Haleluya. Haijalishi ni ipi, atafungua. Haleluya. Na ya pili, hiyo ni ya kwanza, dedication. You dedicate yourself to the service in this ministry of our Lord Jesus Christ. Then God himself knows how to handle you. Hallelujah. Vile atakuhandle anakujua. Wewe jitolee kwake. Hallelujah. Ya pili, hapa mahali ni pakubwa, panahitaji watu. Si ni kweli? Hebu simama sasa kwa miguu yako waangalie.